Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi Tanzania TAFIRI, Daktari Ismail Kimirei amesema katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, maeneo 81 yametambuliwa nchini kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ambavyo unaweza kuwekeza mpaka vizimba 53,000 vyenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 10 za samaki, uwezo ambao utatosheleza soko la ndani na nje ya nchi. Nelson Munema anaripoti.
Dr. Kimirei akizungumza na Channel 10 na Radio Magic FM ofisini kwake Kunduchi jijini Dar es Salaam amesema uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan umewezesha kutekelezwa kwa mfumo wa vua uza nunua kidijitali, mkakati ambao unatumia teknolojia ya satellite kupitia mawimbi na kuyachakata na kutambua joto la bahari na umbijani ya bahari na kutambua maeneo yenye wingi wa samaki, mfumo ambao mpaka sasa unatumiwa na zaidi ya watu 1000 katika maeneo ya ukanda wa bahari.
Serikali ilituwezesha kufanya tafiti za wingi na mtawanyiko wa samaki katika maji yetu. Moja ya maji hayo ni Ziwa Tanganyika ambako kwa mara ya mwisho utafiti kama huo ulifanyika mwaka 93 94 na ilikuwa ni kwa fedha ya msaada wa kutoka Finland ikisimamiwa na FAO. Kwa mara ya kwanza kama nchi kufanya utafiti huu kwa fedha za ndani ya nchi na kutumia wataalamu wa ndani ni mwaka 2022 ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliona ana uwezo aliona atuamini kama taasisi na utaalamu tulionao kufanya tafiti hii. Tumeifanya 2022, tukafanya 24 na sasa tutafanya mwaka huu na mwaka huu hatutafanya peke yetu kama Tanzania upande wa maji ya Tanzania katika Ziwa Tanganyika, tutafanya pia sisi tukiongoza nchi wanachama wa Ziwa Tanganyika kule Kongo, Zambia na Burundi.
Kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, Dr. Kimirei amesema imeweka kipaumbele kwenye matumizi ya sayansi, teknolojia na tehama na imeweka msisitizo kwenye umuhimu wa ubunifu na utafiti kwenye maendeleo ya sekta ya uvuvi nchini.
Tutumie kila energy, kila nguvu na resource tunayopewa na nchi kuhakikisha tunautekeleza. Na bahati nzuri Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amesema sitawapa kazi bila kuwapa vitendea kazi na fedha. Na moja ya vitu ambavyo ameviweka humu ni kujenga uwezo wa hizi taasisi kwa kuzipatia fedha za utafiti. Tena amesema ni zaidi ya 1% ya pato la taifa.
Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10.